President Kalonzo Musyoka, the People's Vice President Honorable Gachagua, my friend, my brother Eugene Wamalwa, chairman of this wonderful party, young party, and everybody who's here. Nimekuja hapa kwa kiajali. I was actually not aware that this meeting was here, but yesterday Dr. Fred Matiang'i called me from where he is. Na wale ambao hawajui, amepewa kazi na World Bank kule Latin America, ambaye alikuwa amepatiwa agreement. Sasa ameamua atawachilia hiyo kazi, atarudi Kenya na yeye atakuja kukuwa na hawa ndugu wetu. Jambo la pili ambalo ningependa kusema ni kuwa ujumbe alionipa ni kuwa ameona kuwa vyama vingi vingependa kumtaja kuwa yeye ndiye atakuwa mwenyeji wa hivyo vyama, lakini amesema kuwa angependa kila mtu angojee, kwa sababu angependa aje hapa azungumze na hawa ndugu zake, ndio sasa ataamua vile tutakuwa tunasonga. Lakini ile message nitawapatia ni kuwa wale ambao tumekuwa tunafanya kazi na chama cha ODM, tumefanya hiyo kazi kwa heshima. Imekuwa miaka 25 tumembeba mzee Raila. Hata wakati mmoja, wakati ilikuwa mbaya sana, sisi tulikuwa tunamshika mzee, tunasema tuendelee mzee, pengine Mungu uweze kujua ya Mungu yako vipi. So ningependa kusema kuwa sisi watu wa eneo la Kisii wote wamesema tunarudi hapa kwa huu mkondo hapa, na wamesema candidate yetu ambaye atasimama urais na hawa wengine as equal partners ni Dr. Fred Matiang'i ambaye amenituma, na huo ndio ujumbe nimeleta. Finally, I want to tell you the last thing he said, and I'll reflect it because I hold it very dear to my heart. This country is in a mess. Can I tell you how your country is in a mess? Let me just use 2 minutes to explain how your country is in a mess. We are the only country where we have a consolidated fund, which is money where all the Republic of Kenya money is kept. No president has ever had access to that money. Not Kenyatta, not even Moi, not Kibaki, not Uhuru. Right now, the consolidated bank, the consolidated account at the central bank is open. We are the only country in the world where we borrow money, it never lands in Kenya, the money goes and nobody asks anything. 2 months ago, Tony, 106 billion. What happened? Nothing. We are the only country where we take state resources. There's a constitution which talks about the money has to arrive.